Tena katika channel hii na katika kipindi kingine ambayo kwa leo tutaongea topic nyingine tofauti kidogo na yale ambayo tumekuwa tukiongelea. Leo tutajaribu kueleza kwa nini kuna makanisa mbalimbali. Bila shaka umeona kwamba kuna makanisa kwa mfano ya Kipentekoste, kuna ya Kilutheri, kuna ya Wabaptisti, labda Wakatoliki na Anglikani na mengine chungu mzima. Makanisa ni mengi sana. Na nitajaribu kulinganisha kidogo na dini nyingine ambayo pia inashughulikiwa hapa katika channel hiyo, na ni dini ya Kiislamu. Waislamu pia kwanza kuna sehemu mbili kubwa ambayo ni Wasuni na Washia. Lakini ndani ya hao Masuni utakuta kuna Wahanafi, kuna Deobandi, kuna Maliki, Shafi, Hanabi, Washabais na Wasalafi. Ulifikiri ni Suni tu? Hapana, wengi sana. Halafu kwenye Shia unakuta Jafari, Ismailia, Saidia, Alani, Alevi. Na nikianza kuorodhesha kila aina ya Kiislamu iliyopo ni nyingi sana. Inafanana sana na jinsi Ukristo uliogawanyika katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo usidhani kwamba ni imani yetu tu ya Kikristo ambayo ina aina yake. Na bila shaka ukienda kuangalia watu wa Buddhist, wa Hindu, pia utakuta kwamba kuna aina mbalimbali ambayo yapo. Katika karibu kila dini kunatokea mambo ya mafundisho ambayo yanapishana. Na hiyo mara nyingi tuseme inakuwa ni sababu ya makundi mawili labda kuachana na kila mmoja anaanza na mafundisho yake. Moja inawezekana ikawa kwa mfano namna ya kufanya ubatizo, au namna ya kusimama unapoomba, au namna ya kuvaa wakati unahubiri. Mambo hayo yote yanaweza yakasababisha watu kuanza kutengeneza dini mpya au kanisa mpya au kikundi kipya. Na mara nyingi utakuta labda jina lao wataiweka kutokana na ile doctrine ambayo wamezingatia. Wakati mwingine ni kule kukubali uongozi na mamlaka ya uongozi. Kwa mfano, kanisa ya Katoliki wanakuwa na papa ambayo ni kiongozi yao, ambapo ukienda kwa Wapentekoste wao hawatasema papa hana nguvu juu yetu, hana mamlaka juu yetu. Unaona, kwa hiyo wao hawamkubali yeye kama mkuu wa kanisa, ambapo ndivyo structure ya Ukatoliki. Na hata katika imani ya Kiislamu utakuta upinzani pale wa uongozi ni juu ya makhalifa wale ambayo wanaongoza au waliongoza katika historia hasa ya Kiislamu. Wakati mwingine inategemeana na vitabu ambavyo wanayakubali. Katika Biblia kuna vitabu ambayo vinakubalika na Wakristo wote. Halafu kuna makanisa mengine ambayo wameingiza baadhi ya vitabu ya ziada ndani yake. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo vinakubalika na wote na wengine wanakubali vingine tena ya ziada. Kwa hiyo hiyo pia inawezekana ikasababisha kwamba unasema kwamba kwa vile mimi sikubali haya vitabu hivi, mimi sitaweza kujiita sawasawa na itabidi niwe na kundi yangu hapa. Na mimi hapa sasa hivi sielezei uzuri au ubaya au kama kuna sababu au sababu iliyo halali na nini. Mimi najaribu kutoa picha tu jinsi ambayo imekuwa katika historia. Na ukienda kwa hao Waislamu utakuta kuna Waislamu wanajiita Qurani tu. Wao wanakubali Qurani tu kama kitabu cha Kiislamu. Wengine wanakubali hadithi na sira na vitabu vingine vya Kiislamu kama mwongozo katika dini yao. Na mara nyingi utakuta kikundi kipya kinazaliwa kwa sababu wanagundua kitu labda katika maandiko ambayo haikuwa Haikuzingatiwa sana na hiyo kanisa mama ambayo au kanisa ambayo wanakuwa nayo. Kwa mfano, nikichukua kwa mfano Upentekoste. Upentekoste unazingatia sana vipawa vya Roho Mtakatifu. Na wakati ilipozaliwa Upentekoste, ilizaliwa katika muda ambapo kanisa mama ya hao walioianzisha Upentekoste haikuwa inazingatia sana vipawa hivyo. Na mara nyingi utakuta unapoleta kitu kama hiyo kwa viongozi wako, au kama wewe ni kiongozi na unaleta kwa wakubwa wako, wakati mwingine haipokelewi vizuri. Na kama wewe unaona kwamba hiyo ni ya muhimu sana, utasema basi mimi naona hayo mambo lazima niyafuate kwa sababu Biblia yangu au vitabu vyangu vinaniambia nifanye hivyo. Unaona? Sasa wewe itabidi sasa ufanye maamuzi, niendelee katika kanisa yangu ambayo haikubaliani na mambo haya ambayo ninaona yana msingi katika Biblia, au nianzishe nyingine. Basi mara nyingi imekuwa katika historia wanaanzisha kitu kingine kipya, na ndio maana unakuta makanisa mbalimbali yanakuwepo. Na wakati mwingine utakuta dini au imani fulani au kanisa fulani pia inakuwa ikiafikiana na utamaduni wa sehemu hiyo. Unaweza ukaikuta unaikuta karibu katika kila dini, lakini kwa upande wa Uislamu unaiona sana, na hasa Uislamu katika Afrika ambayo umechanganywa sana na imani za kipagani tuseme. Hiyo unaweza ukaiona ukistudy ni imeambukizwa sana mambo kama hayo. Lakini pia Ukristo saa nyingine inaingiza mambo ya kiutamaduni ya watu wanaoishi sehemu fulani, na hiyo pia inaweza ikafanya kanisa fulani ikawa ngeni kwa Ukristo wa kawaida na ikaona kwamba inajitenga kwa njia hiyo. Kwa hiyo video hii haitaki kuelezea sababu halali ya kuanzisha kanisa mpya, au kama kanisa tuseme kama Lutheri ilikuwa ni halali kuanzisha, sababu Lutheri iligawanyika na Ukatoliki kwa wakati wake, au Pentecost ilikuwa ni sawa. Hatuongei juu ya hiyo. Hiyo ni topic nyingine na inatakiwa kuangaliwa kila kesi kwa undani zaidi. Mimi hapa nataka nikuelezee tu kwamba kuna sababu nyingi sana zinazofanya kwamba kuna makanisa mengi mbalimbali. Na mara nyingi unapojiunga na kanisa unabakia pale, eh? Lakini wakati mwingine unahamia katika kanisa nyingine, labda kwa sababu ya kazi ambayo unahitaji kuifanya, au kwa sababu labda unahamia katika mji mwingine na pale ile kanisa ulikokuwa haipo, unatafuta kanisa nyingine na unajiunga pale. Wakati mwingine ni namna ya kuabudu inaweza ikavutia zaidi katika kanisa moja kuliko nyingine. Kwa hiyo leo mara nyingi kupata kanisa au kujiunga na kanisa wakati mwingine ni mafundisho, lakini pia wakati mwingine ni namna ya kujisikia katika umati fulani au katika kikundi fulani. Kwa hiyo kuna makanisa ya ambayo yanakuwa tofauti katika mafundisho yao, hiyo ni kweli, lakini kwa sehemu kubwa kuna makanisa pia, makundi ya makanisa. Kwa mfano ukichukua makanisa ya Kipentekoste, ukiangalia makanisa ya Kipentekoste utakuta ni mengi sana. Na kitheolojia au kimafundisho wanafanana sana katika mafundisho, labda mambo madogo madogo tu, lakini sio jambo ambayo inaweza ikazingatiwa zaidi. Kwa hiyo hapo labda zaidi ni pale ambapo unajisikia kuabudu, ambapo ukienda kwenye makanisa mengine hapo unaweza kukuta kuna tofauti zaidi. Lakini kama nilivyosema, hatukuja kuangalia zaidi juu ya tofauti hizo, tunajaribu kuelezea tu kwamba hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unapoulizwa sasa, wewe mbona unasema Ukristo lakini mbona makanisa naona hayo yote inakuwaje? Basi unaweza ukaelezea na unaweza ukafahamisha huyu mtu kwamba hiyo ni kitu ambayo inafanyika na kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki imekuwa Ndio hivyo. Kama kuna kanisa mbili specific, ukitaka kujua kwa mfano kwa nini hii kanisa na hii kanisa, hapo inabidi uingie katika historia ya makanisa, inabidi utafiti zaidi upate kujua ni kwa nini hasa kanisa hili lilizaliwa au hili lilianza sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo nafikiri bila shaka itakusaidia kidogo ukipata maswali juu ya mbona makanisa mengi, na sijaingilia kiundani, nimejaribu kuenda juu juu tu kwa sababu ninataka tu uwe na idea ya sababu ya kuwa na makanisa mengi. Kwa hiyo mpaka hapo utakapo, kama una maswali juu ya hayo, jaribu kuuliza tu, sio vibaya. Inawezekana kama utakuwa na swali ambayo ni specific na inahusika na mambo rasmi, kutoa jibu nzuri na sahihi inaweza ikachukua muda kwangu kwa sababu itabidi nifanye utafiti. Lakini nakukaribisha hata hivyo kufanya hivyo, na mimi nitajitahidi kujibu swali lako kwa jinsi ninavyoweza. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri ni mwisho wa kipindi hiki. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.